Yes, bwana, hivi karibuni kulikuwa kuna picha na baadhi ya clip ambazo zisambaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku zikiwa zinamuonesha Zuchu akiwa pamoja na mpenzi wake nguli wa muziki wa Bongo Flava, na ile ilikuwa nahisi ni behind the scene kwenye ngoma yao ya Utaniua. Mambo yalikuwa mengi na watu wengi sana waliweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, na walitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale, kwa sababu ile video inazidi kwenda viral. Lakini mwanadada Mange Kimambi ameweza kufunguka na kuweza kumsifia vilivyo Zuchu na kumwambia wakati mwingine hata wakati wa kazi, basi kama unafanya kazi na mpenzi wako ni vyema ukaendelea kumuonesha na kumkumbusha kwamba wewe ni bora zaidi kuliko kwingine ambako anafikiria, kwa sababu Zuchu wakati wote amekuwa akiendelea kuweka mambo sawa na kusema kwamba yeye moja kwa moja anaamini kwamba ndiye atakayekuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wamezungumza, lakini mwanadada Mange Kimambi kama ambavyo aliwahi kuahidi kwamba yeye atasimama na Zuchu siku zote, no matter what, alikwambia yeye pia anavutiwa na kapo yao, so akaahidi kwamba atakuwa na Zuchu bega kwa bega. Anakwambia hivyo ndivyo ambavyo mdogo wangu mambo yanatakiwa kwenda, sio unakuwa kinyonge sana. Wakati mwingine muoneshe kabisa kwamba wewe pia unaweza, kama alikuwa akihisi ma video vixen tu ndo wanaoweza kumfanyia hivyo, basi amini kwamba hata wewe unaweza. Hivyo basi itakuwa rahisi zaidi hata anapofikiria kwingine, basi wewe anakufikiria haraka sana. Sasa mambo kama haya, Zuchu yeye anaendelea kusema kwamba wakati wote amekuwa akiamini kabisa ya kwamba mume wake hawatoachana hivi karibuni, na hivyo anakwambia mapenzi yao si mapenzi ya kuigiziana, ila ni kweli wanapendana, kama ambavyo watu wanajaribu kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, wanapiga kelele, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki pale pale kwamba wawili hawa hivi sasa tunavyozungumza mahaba yao yanazidi kukithirika siku hadi siku. Watu wengi walizungumza na kusema kwamba design fulani kama nguli wa muziki wa Bongo Flava anachelewesha mambo, na mashabiki wao wakawa wanasema kwamba wao wapo willing, kwamba wanasubiri tu kuweza kuona jambo ambalo Simba atalitangaza, basi analifanya haraka sana, kwa sababu wao wanakwambia wanatamani kuweza kumuona Zuchu akiwa ndani ya ndoa yake. Lakini licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza mara kadhaa ya kwamba Zuchu kwa Diamond Platnumz anapoteza muda wake, lakini yeye kamwe hajawahi kukata tamaa wala kuweza kuonesha dalili yoyote ile ya kwamba hana imani na mpenzi wake huyo. Na hivi karibuni tuliweza kuona kauli ya Babu Tale akiwa anazungumza kwa ukubwa zaidi ya kwamba mambo yote yatakwenda vizuri, lakini pia vile vile Zuchu yeye anakwambia huu ndio muda wake. Kwa hivyo kama kuna watu wanaoumia kuhusiana na mahusiano yake, basi anawapa pole kweli kweli. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache, tunasubiri kuweza kuona mpaka mwisho wa kila kitu ambacho kinaendelea utakuwaje. Lakini Mange anakwambia hivyo ndivyo ambavyo Zuchu alitakiwa kuweza kufanya na ndivyo ambavyo anapaswa kuweza kufanya, kwa sababu maisha kama hayo ya wengi wanayatamani, lakini aweze kumkeep sana mume wake huyo ili waweze kufikia malengo yao. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante.